Karibu. Na leo tutakuwa tunaangalia neno kushuka. Neno kushuka. Sasa kwa mfano, mtu anaweza kushuka kwenye gari. Mtu anaweza kushuka kithamani, ameshushwa thamani. Mtu anaweza kushushwa cheo. Nataka tuangalie kwa Kiingereza utasemaje hivyo. Karibu. Kwa mfano, unataka kusema nataka kushuka. Kwa hiyo unaweza ukasema I need to get off. I need to get off. So konda, konda, I need to get off. Unashuka kwenye gari. Lakini namna nyingine ya kusema nataka kushuka kwenye gari, unaweza ukasema drop off. Drop off. Kwa mfano, drop me off at the traffic light please. Sasa tuangalie kushuka kwa bei. Tukianza na sehemu yetu ya kwanza, mfano a drop in price or temperature. Sasa kama bei imeshuka, unaweza ukasema a drop in price. The price has been dropped. Huo mfano wa kwanza. Mfano wa pili, go down. Kwa hiyo unaweza ukasema kwenye sentensi, kwa mfano, the price of maize has gone down this month. The price of maize has gone down this month. Kwa Kiswahili, bei ya mahindi imeshuka mwezi huu. Bei ya mahindi imeshuka mwezi huu. Na kwa mfano unaweza ukasema faida imeshuka mwezi huu. Unasemaje? Unatumia neno decrease. Decrease, sio decrease, decrease. Profits have decreased by 50%. Profits have decreased by 15%. Ndege ametua kwenye paa. Kwa hiyo land ni kushuka, kutua kwenye paa. The bird landed on the roof. Na mfano wa mwisho tunapozungumzia neno kushuka, tunazungumza neno demote. Umeshushwa cheo. Unaenda kazini kesho, alafu anakuambia sorry, we loved you at this job but you have been demoted. Maana yake umeshushwa cheo. Na mara nyingi demote ni kwa sababu ulikuwa mzembe. Ulikuwa hufanyi majukumu yako kama ambavyo inatakiwa. Kwa hiyo they demote you. You have been demoted. Oh, I don't like that. Don't be demoted. Work hard, my friend, please. Kwa hiyo mpaka wakati mwingine, asante sana kwa kufuatilia somo letu la leo. Kwa kuendelea kupata masomo kama haya, usisahau kusubscribe kama bado hujasubscribe, na pia unaweza ukalike na kushare video zetu. Bye bye.